Nani?
Hakuna. Baki.
Kai. La, la, la. Pole bana. Amemuumiza huyu. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Yes, ni mnaona kushoto kulia kuna watu wawili ambao ni wapenzi, lakini kwa sasa mambo hayajaenda vizuri. Huyu mnamkumbuka ni yule askari mbilikimo. Sio mimi nakuita hivyo, lakini wale watu wanakutambua kama askari mbilikimo. Mkisii, askari Mkisii. Sasa sijui kama wewe ni Mkisii, lakini tuko hapa niongeleshe huyu ni mke wake ambaye walikosana na yeye. Huyu ni yule walikuwa ako na bibi ya magereza. Demu wa magereza, I mean, ile siku ya Valentine Day. Na saizi huyu mke wake amemfanyia vibaya, amemroga. Na yeye ashasema kuwa ni yeye amemroga. Na sasa sijui kama atamsamehe. Mimi nimejaribu kuwaletanisha pamoja. Huyu hakuwa anajua kama wanakuja kukutana na huyu hapa, mume wake. Na huyu yeye ndiye aliniambia ni mtrick mpaka waongee na yeye. Niko na wao hapo pamoja. Acha tusikie wana chenye wataongea. Mambo vipi bro?
Ah, niko poa.
Mke wako ndio huyu.
Sawa, mimi nilikuwa tu nataka kujua venye tutafanya hii mambo yetu juu sasa. Saizi ni miezi 2 imeisha. Sijaona any change. Na binadamu anazidi kuumia hata na venye nimekonda.
Mambo vipi Aisha?
Poa.
Kuna watu wameniomba tangu wasikie umeroga mume wako. Kuna wanawake wengi sana wameniomba namba yako, wengine wako Kenya, wengi sana wako Kenya. Sijui kama nao wanataka waroge mabwana zao, wananiomba namba yako, wengine na wanyima. Wanataka waroge mabwana zao, wanataka wape njia.
Sasa hapo sijui.
Kuroga si nzuri, lakini bwanako ndio huyu, mnaweza ongea na yeye kama unajua yeye sijui anatakaje, labda kumsamehe. Na wewe ulisema ulimroga.
Hiyo kumroga ni punishment tu.
Kwa hivyo unataka umroge hivyo hivyo na huwezi msamehe apone, umpeleke tu mahali.
Hapana, nimempea punishment ya miezi kadhaa.
Aisha, acha kuongea mambo ya miezi kadhaa, fanya hivi. Wewe sema tu chenye unataka upewe saa hii, hii shida initokezee kusema ukweli. Sasa mimi nitakaa aje miezi 2 zote nikiugua kwa nyumba. Nyumba yenyewe washaniambia wamenipea nini hii mwezi ya mwisho. Na imebaki siku 7 kwa hii mwezi wanafunga. Sasa siendi kazi, watoto ulitoroka, uliacha hapo watoto na umeroga mtu anafaa walishe. Kutaenda aje?
Sasa huu ukiniuliza nimeroga wenye nafaa lisha watoto. Hiyo miezi yote yenye ulikuwa umejifungia na huyo mwanamke miezi 2 yote, mimi nilikuwa nakaa na nani? Sio nyumba ilikuwa inalipwa. Lipa vile pia mimi nilikuwa nalipa hiyo nyumba.
Sasa ndalipa aje nyumba kama sina uwezo wa kufanya kazi kusema tu kweli. Wewe kitu ufanye, we jifanye tu fanya hivyo, wewe nihurumie tu na ukae chini. Na makosa si kosa. Kosa ni kosa, usharudia kosa. Sasa mimi si kosa kwanza mimi pekee yangu napenda punishment kubwa kama hiyo. Fanya hivi. I just beg, nisamee tu tafadhali.
Na wewe ni msanii na huwezi ingia studio saa hii ukaimbe.
Alafu nitolee hiyo kitu. Sasa siwezi imba, inamaanisha hata channel yangu imelala.
Unajua makosa yenye ulikosa ni makosa kubwa. Hakuna vile unaweza acha mimi na watoto watatu kwa nyumba, haujui tunakula aje, rent inalipwa aje, watoto wenyewe wakigonjeka. Hiyo siku uliacha mtoto akiwa mgonjwa, mwanaume mzima, mtu mwenye uko na mtoto wako damu yako inalala hospitali ni mgonjwa. Huwezi shughulikia, umeenda umejifungia na mwanamke mwingine.
Fanya, huyo msichana ni kama, acha nikwambie tu kweli saizi kusema kweli. Huyo msichana kitu ilitendeka hapo, alikuwa ameniahidi pesa fulani. Akaniambia nikae na yeye, nikae kwake kitu kama 2 weeks. Hiyo pesa atanipea. Na hiyo pesa ilikuwa nyingi sana. Laki moja mia nini, 100,000. Alikuwa ameniambia atanipea. Sasa hiyo story venye iliharibika, hata sidhani kama nitapata hiyo pesa tena.
Sasa swali ni
Sasa hiyo pesa ndio ilikuwa imenipeleka kwa sasa sikupendi, mimi nakupenda kusema ukweli.
Sasa swali ni kwamba unaweza acha familia yako ikihangaika kwa sababu ya pesa?
Sasa si ni kwenda kuwatafutia, ni heri muhangaike alafu mbeleni mnakuwa na furaha wallahi.
Sasa tuhangaike kwa kwenda kulala na mwanamke mwingine ndio yaani hiyo pesa itanisaidia aje kama imeshatoka kwa mwanamke mwenzangu?
Sikuwa nalala na yeye. Ndio tunakaa hapo tu kumbuku. Alisema tu nikae na yeye, sikuwa nalala na yeye. Nielewe tu tafadhali.
Hiyo ni uongo.
Fanya hivi.
Mi kitu yenye iko hapa kwanza umenidanganya.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi basi nikwambie. Tulia nikwambie basi. Penye ulienda ni wapi?
Penye nilienda. Wewe sema chenye kimekuleta, ongea nikuambie chenye kimenileta pia nimeniende. Wacha kuniuliza penye nilienda.
Fanya hivi, mimi nataka hivi ufanye hivi. Sisi twende na wewe penye ulifanyia, tujue ni gharama gani ulitumia. Mimi niko tayari kulipa gharama yote, bora hili tatizo niondokee. Hata kama nikopa pesa kwa bank. Na zisipotosha hata jua shinda utaniongezea hata zisipotosha wallahi.
Pesa unakopa aje kwa bank? Uko na ikango na save huko?
Unakopa tu.
Unakopa aje?
Sasa ukienda na shida kama hiyo watakuelewa na watakukopesha.
Unapeleka nini, title deed ya shamba?
Hapana, wanakukopesha tu. Hata pia wewe mwenyewe ukiona venye inakaa hivi, hata wewe mwenyewe ukijua penye ilitendeka, si utanikopesha pesa? Hakuna mtu anaweza kukosa kunihurumia venye niko hivi. Sijui uko na roho ngumu aje hata nani. Aisha, fanya hivi.
Wewe kitu yenye ulifanya una deserve tu kukufa. Nilikwambia. Nilikwambia.
Sasa kukufa na watoto.
Watoto mimi nitalea.
Sasa imebidi saizi wanaishi kwa jirani. Sasa jua hata watakula nini kwangu? Wanaishi kwa jirani.
Kwa hivyo unataka akufe? Ulimroga akufe? Na huyo rafiki yako mwenye alikupeleka huko Kitui ni nani?
Kama Ni rafiki yangu tulisoma na yeye.
Unaweza nipea namba yake?
Lakini but simu yake hana simu saa hii. Alipoteza simu akiwa kazini.
Unajua mahali anaishi ni
Najua penye anakaa.
Utanionyesha niongee naye.
Ni sawa lakini sibadilishi mind yangu.
Jioni ama usiku.
Lakini fanya hivi.
Wacha hangaike.
Angalia mwezi wa Ramadhani umepita, hata hakuna kitu moja nimefanya, hakuna siku moja nimefunga.
Hiyo ni madharau.
Juu nitafunga nikimeza madawa. Na ukienda kwa daktari anakuambia eti ugonjwa haiko. Ugonjwa iko, mwili wako iko poa, uko na health, lakini sasa shida mbona mwili yangu inafura? Na ni uchungu kila saa.
Mimi sitaki kujua. Umesikia?
Kitu Johncena, kitu kingine imenishtua mpaka nikupeleka vile kama yule liti mwanamke tuongee naye tusikizane. Eh? Kutoka saizi niko na wiki 3 sijaingia chooni. Nashangaa ni nini?
Ulimfunga chooni?
Wiki 3 siingii chooni. Kwa tu na huruma.
Huyu ni kama alikufunga kila kitu.
Fanya hivi, I beg you na kupromise sitawahi rudia chochote kufanya hata kitu moja, hata siku moja sitawahi rudia kusema ukweli. Hautaisikia nimekufanyia kitu yote chochote hata siku moja. Fanya hivi, nihurumie tu tafadhali kwa leo peke yake.
Mimi siwezi kuhurumia.
Na fanya hivi, na ukisikia hata siku moja ukisikia hata siku moja ukisikia hata siku moja hata ukinipata hata na katoto ka mtu kenye hata kaka under nini 8 years kama msichana, wewe ndio ufunge kabisa.
Siwezi kuhurumia. Siwezi kuhurumia. Hiyo ndio kitu yenye naweza kuambia.
Leo jikaze tu la walai unihurumie tu naisha.
Mimi siwezi kuhurumia kwa sababu mwenyewe hujihurumii.
Sasa shughuli zangu haziendelei.
Mwenyewe hujihurumii. Ungekuwa unajihurumia, ungejiuliza hii nyumba, una mwenyewe unajua nyumba yenye mwanamke anaishi peke yake. Hana mtoto hapo. Hata angekuwa na mtoto hakuna mwanaume mwenye ako kwa hiyo nyumba. Wewe unaendaje kwa nyumba ya mwanamke, unalala na mwanamke kwa nyumba yake?
Basi nilikuwa
Bwanake akikupata, wewe mwanamke ukimwangalia ni mtoto mdogo.
Hiyo ni part of work.
Ni mtoto mdogo.
Kitu yote yenye nakupea pesa ya maisha ni kazi.
Alafu wewe endelea na kazi.
Serious. Mimi nilikuwa job, hata sikuwa nampenda huyo msichana.
Wewe endelea na kazi.
Sikuwa nampenda huyo msichana. Fanya hivi. Hiyo ilikuwa tu part of job.
Mimi nilikwambia, unaona pesa yenye ingefaa
Na hiyo ilikuwa nilipe 100,000. 100,000 walai ingekosa kutusukuma sukuma maisha.
Pesa yenye angekupea, hiyo pesa fanya aje, yaani utibiwe nayo. Nilikuambia aje kwa simu.
Sasa na mambo ishasambaratika hizi nipea sasa saa hii hata sijui saa hizi anapatikana wapi.
Sitaki kujua, mimi sitaki kujua. Enda mwenyewe akutibu.
Kai.
Umesikia?
Na sasa atanitibu wapi?
Enda mwenyewe akutibu.
Atanitibu wapi? Hajui penye anafaa tu penye nafaa utibu.
Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Penye mlikutania, enda hapo utampata akutibu. Mimi sitaki kujua. Chenye najua, mimi niko na watoto na wewe na ukikufa nitakuja kuchukua.
Unajua fundi ndio hujenga nyumba na tena ndio hubomoa.
Kwa hivyo unasubiri akufe uende kuchukua watoto.
Na si ndio? Siwezi chukua watoto akiwa hai.
Na akikufa hujui kesi itakuwa juu yako, maana tusha record video evidence tuko nayo.
Fanya hivi.
Hata kama ni evidence, lakini ni itakuwa at least itakuwa ni funzo kwa wanaume kama yeye. Itakuwa ni funzo kwa wanaume kama nyinyi wenye mnaacha mabibi wakihangaika, mnapotelea kwa watu wengine.
Sasa kama unataka nikufe, kama unataka nikufe inamaanisha unitaki kabisa.
Na si mimi sikutaki.
So basi si uniachilie basi niishi maisha yangu huru kama unitaki kabisa kwa maisha yako.
Na si
Kwa hivyo na sasa akikurudishia watoto ukae na wao na umwache apone.
Mimi kinirudishia watoto, mimi sina shida na watoto wangu. Lakini chenye kiko siwezi muachie, siwezi kaa na watoto wangu kama yeye yako. Wacha hangaika le, asikia mimi nipumzike, miezi yenye nilikuwa nahangaika nao watoto.
Johncena. Tafanya aje mambo?
Ongea na yeye.
Unataka kiasi gani ya pesa yake upewe saa hii, hata kama ni kwenda kukopa kwa bala kwetu tuende tuharibu pesa, tuende tulipe yule mtu mwenye ulifanya acha tukupee pesa saa hizi basi tulipe hiyo gharama yenye unasema nilikuachia peke yake kwa nyumba na watoto. Tulipe hiyo gharama yote na ya watoto. Alafu nisamee tu tafadhali.
Mimi hiyo sitaki kujua. Cha muhimu ni kwamba nimekuambia hiyo mimi hainihusu. Na vile niko hivi nilikuwa naenda kazi, tutaonana. Sasa imeenda.
Sasa unamaanisha mimi nikufe tu?
Na si ukufe tu.
Na mbona ulikuwa unaniambia unanipenda mpaka ukaniolekea?
Sasa nikuulize swali, ni Muislamu mgani?
Nienda kutafuta pesa.
Wewe kwanza umevunja sheria ya Uislamu, hiyo ni kitu ya kwanza katika dini. Afadhali ungekuja uniambie nataka nioe bibi wa pili. Sisi tunaenda kwa mpango wa kando, ushavunja sheria ya Uislamu. Unasema wewe ni askari. Askari mgani mwenye unaacha bibi yako na watoto wakihangaika na ulisema kuapa kwenye uliapo ulisema unalinda wananchi, unalinda Kenya, unalinda as in, ulikuwa unaapia nani? Hiyo vitu yote yenye uliapa kukuwa askari, sio kumaanisha kila kitu yenye ulifanya hakuna kitu ya maana yenye unaweza fanya kwa maisha ya mtu saa hizi. Kwa sababu kama wewe ni askari, badala ya kulinda familia yako, utalindaje watu wengine? Mtu akikuja akikwambia kesi bwanake amempiga hapo, utafanya aje? Utasolve aje? Wewe ni Muislamu. Waislamu wanalawia kuoa hata wanawake sita, lakini si ati kutoka nje ya ndoa. Wewe ni Muislamu wa aina gani? Wewe ni askari wa aina gani? Mimi sina haja na wewe.
Fanya hivi basi. Wewe unaonaje basi ule msichana tukuje tuongee na yeye, ukuje mkuu wa bibi wawili ndio tusisumbuane tafadhali, alafu nitengenezee mambo ikuwe sawa.
Siwezi.
Kama hiyo ndio ninaona ni kama ndio inakusumbua sana.
Siwezi, ushatenda makosa na maji yakimwagika yazoleki ndugu yangu.
But I promise you.
Yenye iko hiyo yangu na wewe iliisha na nilikuambia kwa simu, umesikia?
Na sasa ni ndugu yako, si bwanako.
Si bwana yangu.
Mimi sikutaka kuoa.
Ni vile tunashare na yeye dini moja. Ndio sababu namuita ndugu, siwezi muita wewe.
Sikutaka kuwa na bibi mwingine. Sikutaka kuwa na watoto nje ya ndoa. Mimi nataka tu tukuwe na bibi mmoja na ni huyu Aisha.
Na mwenye unaenda kwake?
Lakini sasa nashangaa.
Huyo ni
Nikwambia jangu huko ilikuwa tu pesa. Wewe msichana kwa na pesa.
Endelea na pesa, atakutibu. Sasa na pesa. Sasa na pesa.
Hapana, Ako na pesa kila siku.
Haja yako ilikuwa pesa. Hauna haja na familia yako.
Venye ametoka Saudi Arabia ako na pesa. Sasa nilikuwa na winda.
Hauna haja na pesa. Hauna haja na familia yako, kwa haja na pesa. Endelea kukuwa na haja na pesa na mimi na wewe kuisha. Na nilikuwa naenda kazi. Nikiangalia saa imefika saa 10.
Lakini nisamee tu tafadhali, nisamee tu tafadhali.
Hakuna.
Angalia, nihurumie tu tafadhali. Lakini usiende. Nani?
Hakuna.
Wacha. Wacha, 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 wacha.
Baki.
Kai. Si amekuumiza Aisha. Aha. Pole bro. La, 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 la. Pole bana. Amemuumiza huyu. Aisha na ameenda. We.